Kimya changu kinaniambia bado uko karibu nami. Nikitazama mbali nahisi pumzi.
Pole. Vipi tena? Nini kinachokusumbua? Au una mimba?
Hapana, ni ghafla tu nimehisi kichefuchefu na sijui shida ni nini.
Okay. Basi twende ndani ufanye usafi wa kinywa.
Kama taa gizani usiku, kila ninapojaribu kuficha, ndivyo ukweli unavyozidi kuonekana. Mwanga wa siri ukiangaza, hakuna kinachofichika. Mwanga wa siri, ukweli hujitokeza taratibu. Mwanga wa siri, hata giza likijaribu kushinda. Mwanga wa siri, siku moja utaangaza wazi. Siri zilizo ndani ya moyo haziwezi kufichwa milele, kwa sababu kila siri ina mwanga wake.
Pole.
Karibu.
Asante. Vipi lakini mbona unashika upande wako wa kushoto? Yaani inamaanisha upande wa moyo. Unauma au?
Nahisi ile tatizo langu limeanza tena, maana huwa linatokea kwa mshtuko sana, na umegonga mlango hapa. Sikutarajia kama mtu atagonga na nilikuwa natoka.
Shaka, vipi tena?
Chukua funguo mfukoni kwangu hapa. Chumba cha pili, chumba cha pili, mkono wa kushoto, juu ya kitanda. Naomba niletee dawa zangu.
Hapo vipi?
Nashukuru sana rafiki yangu.
Usijali.
Kaka, unaonekana ulikuwa na njaa sana.
Sio kivile. Sema tu ni ladha ya chakula imekuwa tofauti sana. Toka nije hapa mjini nilikuwa nikila chakula kwa mama ntilie. Ila sasa hiki kilichopikwa nyumbani kiukweli kilikuwa na ladha tofauti. By the way, toka nifike hapa naona kuko kimya sana. Hivi ni kweli unaishi mwenyewe kama ulivyoniambia mwanzo au?
Kama nilivyokuambia mwanzo, hapa nipo peke yangu, wazazi wangu wanafanyia kazi nje ya nchi na mdogo wangu yupo chuo. Kwa hiyo anakujaga hapa mara moja moja na akija ni usiku. Kaka, huwezi amini, nina furaha sana kuona umetoka kwenye hali ile niliyokutana nayo na sasa hivi umekula umeshiba na una furaha.
Hata mimi nimefurahi pia.
Hatua ya kwanza nimeikamilisha, kazi iendelee sasa.
Nini kimetokea?
Mama katekwa.
Hii inawezekanaje? Na kwa nini atekwe?
Mwanga wa siri, siri zimefichwa. Mwanga wa siri.
Mimi nikajua ukweli. Kwa jinsi nilivyojiandaa kupokea kisi langu, alafu kumbe ni mawazo eti. Bora hata ingekuwa kweli angenikisi kweli jamani.
Hivi Mama Sakina, itakuwaje endapo mpango wetu ukifeli? Maana katika mtihani kuna mambo haya mawili, kuna kufeli na kufaulu.
Unasemaje Mama Sara? Endapo mpango wetu umefeli, huyo mtu anaitwa Jackson lazima na mtoto akileta za kuleta, tutamfikiria mbali. Hapa hakuna kushindwa, hakuna kufeli. Sawa Mama Sara?
Ni kweli kabisa, inawezekana kumfeka Jackson, lakini itakuwaje tukimuua na ushahidi ukasambaa zaidi? Tutakimbilia wapi?
Najuta kuzaliwa na roho ya kikatili kama hii, kwa sababu naishi sina amani.
Tayari nimekamilisha kila kitu. Yaani inamaanisha nimefanikisha kuingia katika nyumba ya Jackson, ramani nzima nimeweza kuijua. Lakini pia hata chumba nimeweza kujua cha Jackson ni kipi.
Safi sana Labani. Hivyo basi unaweza ukaingia ndani ukapata chakula, si tumeshakula.
Hongera kwa kazi nzuri. Karibu mezani.
Asante.
Madam, nimefanikisha kupajua sehemu anapokaa. Nadhani sasa kazi inabidi ianze, ila katika ile nyumba kuingilika kuna ugumu kidogo.
Kuna ugumu? Kwa hiyo kama kuna ugumu, tushindwe kufanya kile kitu ambacho kinahitajika kufanyika?
Hapana madam, sina maana hiyo, ila ninachomaanisha tukishindwa kuingia katika ile nyumba, ziko njia mbili za kumkamata bila utata wowote ule.
Haijalishi pawe panaingilika kwenye ile nyumba ama hapaingiliki, lazima afe kwa gharama yoyote.
Sawa madam.
Masara, nina habari njema leo. Nimebahatika kupata kijana ambaye atatufaa kwenye kazi zetu, na kesho nitawakutanisha ili mfahamiane.
Wow, hiyo ni habari njema bosi, na nina imani kazi yetu itakuwa nyepesi. Lakini mbona imekuwa ghafla hivi madam? Je, unamwamini huyo mtu?
Nivute karibu, nishike, usiniache nipotee.
Mwanga wa siri.
Mapenzi haya yananiumiza.